By the way, sijui kama mnajua, but one of the best artists tuko nayo ule anacheza kwa rap, vile ana rap, huyu msee rap kama Mkenya. Unajua ye rap kama msee wa mtaani. Unajua ukiendaga mtaani wale watu huongea ule best ulikuanga naye kama ni mtu wa kuchill wa kuvuta mashada, like Chris Kagia urap tu kama boy tu ule unamjuaga. Ye urap kama Mnairobi. Unajua because kuna shida moja ile tuko nayo Kenya is kila mtu ukisikia msanii anajaribu kuimba kibongo, wasanii wote tu wale wana hakuna originality. Mimi nimesikia wasanii wengi hata msanii anakutumia anataka kurap kibongo, si kurap, kuimba kibongo, ile Kiswahili ya kibongo which haiwezi. Unaget, kuna ile Kiswahili ya Mombasa, kuna wasanii wanaimba kama mtu wa Mombasa na huyo msee amelelewa Mombasa, so akirap unasikia ah, huyu ni mtu ametoka Mombasa, like hiyo Kiswahili yake. Lakini shida ile tuko nayo na wasanii wa kutoka Nakuru, wa kutoka sijui wapi, hata wa hapa Nairobi, akiamua kuimba hawezi imba na ile, unajua that is hiyo ndo reason why Bien na hawa Bensoul wanaimbanga kizungu Kiswahili. Hivyo ndo mtu wa Nairobi anaongeanga. Watu wa Nairobi basically ataongea Kiswahili na Kizungu. Hiyo ndo kitu imefanya Sauti Sol waka succeed, like ngoma zao wanaimbanga ile Kiswahili ya Kenya. Lakini hawa wasanii nataka kuadvise, wacheni kuimba hiyo Kiswahili ya bongo. Umesikia msanii tu ametoka wapi anaimba bongo? We si mbongo, imba kama Mkenya. So Chris Kagia manze, mimi nakuanga nimemtambua, tusidanganyane. Mimi personally kama Sauti ya Ground nakuanga nimemtambua huyu jamaa, ye urap like akirap unabambika, yani una understand, una connect na yeye, like anakuanga na rap very different, na si very different, ana rapingi kama mtu wa Nairobi, ana rapingi kama mtu wa Kenya, like ukimsikia uko like eh, nice eh. So mimi naomba sana Mungu, what I'm praying is Chris a play cards zake right, because naonaga ako so laid back. Najua ni matire matire sana, anakuanga so laid back, like atakangi kukuja ile pub star. Nishaikutana naye tao tu amevaa track kitu anatembea tu ako hapo nje ya Boomplay, nilikuwa na drive nikamsalimia, hata hakujua ni mimi, akanisalimia poa, ni mtu roho safi. Another thing, kama umeenda show ya Chris Kagia live, huu msee hufanya performance top notch. Unajua ndio maana hata Nyasha alicollaborate na yeye. Nyasha aliona potential hapo ya, like Chris tumpatie flowers, huyu msee ni mnoma akicheza cards zake right, yani si akicheza akitoka hiyo, because naona ako comfort zone fulani, hataki kujump side, hataki kujiweka kama msanii star, anakuanga tu, na hiyo ndo shida ya matire. Nawambianga matire ni blunder. I keep on saying this time and time again, matire no, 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 say no to drugs. Unajua watu tukiangalia watu kama kina Wiz Khalifa hasa ni majuu, hata ukiangalia sahii career ya Wiz Khalifa imeenda chini kidogo because ya matire. Tire haiwezi kukufanya uconcentrate na vitu zingine, alafu tire hukupatia my ideas mingi paranoia. Yani tire ni tire tu, we cannot deny. Alafu kitu kingine na tire inakufanyanga tu ukuwe laid back, so anytime msanii utaweka energy kwa tire, ile consistency yako na mziki inapungua. So Chris Kagia mazee, mimi ni fan na mimi naomba ucheze cards zako right, ukuwe kama star. Uko na talent, una rapingi vinoma, mi nasikianga ngoma zako. Kameshika Signal, tiki, Kameshika Signal, very good song, very nice song. Issue niko nao na hiyo ngoma ni moja. Hii video ya Kameshika Signal, video ni kali, shots ni kali, like editing ni kali, video ni yani hata hiyo shot ya hii gari inakujanga hapo kwa highway, hiyo gari ikikujanga manze, top notch. Director alikuwa anajua nini anafanya, like editing, coloring, everything. Shida ni sasa hizi shot za hapa KFC, hapa mulienda kushoot hapa. Number one, hawa madansa wanakaa ni kama wale watu, hata si madansa. Hizi shot za hapa nje ya KFC ni kama zile huu director hakuwa na idea zingine, akaanza kufikiria nitafanya nini, alafu mkaanza tu kupiga watu, wewe kujeni video, ni kama mko amepanga, because ukiangalia hizi shot za hapa za hapo, hii walishoot nje hapa kwa petrol station. Number one, hata hawa madansa wanakaa tu. Unajua kuna zile video hata ukiangalia, wacha nichukue example video za wa TZ ama video tu zimepangwa, utaona madancers wamevaa nguo zinafanana, utajua hii sio walipangia hii kitu. Kuna hii ingine umechukua huko media, like hizi shots za hapa nje ya KFC zinakaa confused, hazikai ni kama huyu director alipanga akasema hapa tunaenda kushuti, zinakaa tu confused, ama dancer wamevaa mwingine sijui amevaaje, like aina yani uangalie useme hao watu walikuja video hawajavaa sare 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 ni same.
Like hizi shot za hapa tu zinakaza ufedule, huyu mdem tu amevaa tai. Like hizi shot za nje ya KFC ziliharibu hii video sana, but ile shot manze, hiyo shot ya hiyo gari kwa hiyo highway, big up to that shot. Hiyo shot ni kali. Hii video mngeifanya tu perfect, mngeifanya top notch. Hata hizi shot za hapa KFC mngeambia madancers kujeni mmevaa hivi, like si mngewaambia huyu director wa hii video ange prepare hii video vizuri, aseme hapa nataka hii shot. Like kama ni madancers wavae kama madancers, wavae same, like tunajua hiyo ni lazima. Like kuna ile look ya madancers utajua, hata usipovaa same utajua madancers walikuwa wameitiwa. But I think huyu director pia alikuwa anarukia vitu. Hii video ni kali, except kitu inatoa hii video max ni hapa hizi shots za KFC. Hizi shots za KFC naye zimetoa hii video max. Tusidanganyane. Hizi shot hapo walishoot KFC, haiwezi. Hii video inakaa sasa iko confused, shot zingine sijui mmekaa anapiga hivi pombe, like hapa KFC ndo imeharibu hii video. But apart from that, nice song, video safi, video hatuwezi ipatia safi hii video, sijui tuipatie hii video tuipatie ngapi? Because video ni chupa. Hizi shots za KFC ndo imeharibu na ngoma ni kali. Eh? Hii tuipatie 5 out of 10. Video tuipatie 5 out of 10 because ungeamua Chris, ungeamua kufanya hii video kiPDG, hii video ingekuwa video. Another thing ni naona ule mtu ataharibu career ya Chris ni udem yake. Udem yake content creator, manzee udem anakupull down. Juu sasa we ni msanii, hatufai kukuwa na hizi shida tio leo umeachana, hufai kutrend about on such things. Hmm? Chris, we ni msanii, hufai kutrend ati we mambo ya demu yako. Huyu dem atakuvuta chini. Hiyo ni kitu niko sure because juzi naona sijui ameachana huyu dem. Alafu acha niwaambie kitu, ukishaachana na mtu usirudiane tena na yeye. Mkishaachana achaneni, move. Sasa mmeachana tena, huyu dem anakutrendisha vitu za ufedule. Wachana na hiyo mambo ya content na mambo ya msichana na content. Focus na mziki because bro, we ni mnoma, sauti yako ni ya Kenya, yani we ni bro, wachana na huyu dem ndo ataharibu. Mark my words. If Chris ataendelea kukaa na huyu dem, career ya Chris itaenda chini. Hiyo ni kitu nimepredict na nimeona because I don't see hao watu wakiwa a perfect match wakiwa hivyo wawili. Chris anafaa kuconcentrate na mziki yake because as we speak right now, mziki ya Chris haijafika huko pali inafaa kukua, iko stagnant hapa mahali. Na ni kwa nini? Huyu dem anamvuta back. So Chris, mimi my advice to you kama sauti ya ground, nimeongea na watu wa ground na watu wa ground wanakupenda. Focus on your career, achana na udenge. Udenge ataharibu mziki yako because uko na mafans na buda, wewe unaimbanga kama Nairobi, like track zako ni si track zako, ngoma zako tuna connect nazo, ni watu tumelelewa town, vile unaimba, vile una rap, hii kitu ichukue because kuna watu wengi wameshindwa kurap kama wewe, na wewe tunaona uko na focus, si hata focus hauna saa hii because aka kasichana kanachukua focus. Tunaona yani style yako ni ya kiPDG, ngoma zako ni za kiPDG. Kitu inakuharibia ni shada na aka kasichana kanavuta nyuma. Alafu ukiwa na ngoma kali kama hii, tafuta director, mpange video, si tu mnaamka mnaenda kushoot video. Ukiangalia tu hizi shot za hapa za petrol station zinakaa confused, inakaa ni kama mko mnajua mnaenda kushoot video, imefika hiyo jioni mkaanza kupigia watu, oh, uko na madancers come, au watu wametokea hapo, sijui hizo mashot tu za hapo zinakaa haziko part of video. Kama mngeanza na gari, yani kuna venye tu director angepanga hii video iko ya kiPDG from start hadi mwisho, lakini nikaona huyu director pia ni kama ako vitu zake. Huyu director amekuharibia video, shot tu moja kwa hiyo video ni kali. Apart from that, Chris, tunakuangalia sana mtu wangu, tunakuangalia sana na tunakutambua. We are expecting good things from you because hata ukienda live ile Chris amepiga bro, ukienda live show Chris amesimama hivi ameshika mic. Chris ukienda show yake, mimi nishaenda show yake live buda. Hey, huyu jamani performer.